Sasa nataka niseme la mwisho nimalizie. Nataka nirudi katika kauli ya mzee Zakaria alayhi salam katika suratu Maryam, maneno ya mzee Zakaria. Mzee Zakaria ndio alikuwa mlezi wa mama Maryam, alimlea kwa malezi bora sana mpaka mwisho anaingia mpaka kule katika mihrabu yake, chumba chake mama Maryam, kuhakikisha malezi yanakuwa malezi bora. Anaingia kule ndani, anakuta kuna matunda, sio matunda ya kipindi kile, na yeye Zakaria hakuyaleta. Mzee Zakaria kama mlezi mwema anamuuliza mtoto wake wa kumlea, anna laki hadha, haya matunda mama umeyapata wapi? Huyu ndiyo mlezi bora, sio mtoto umkute anarudi na matikiti. Mama umepata tikiti, unashangilia tu. Karudi na simu, mama siku hizi una mtandao, mambo mazuri. Akija akarudi na kile, usije ukashangaa, kwa sababu wewe si mlezi. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo mzee Zakaria akajibiwa na mwanawe, matunda hayo baba, min indillah, anayaleta Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi, Mungu ana uwezo wa kumpelekea riziki mtu bila ya kutarajia. Unaweza yakaanguka machungwa hapa, Mungu anaweza kufanya hivyo. Hapa ndio anatuambia Mungu, ninapopataka hunalika daa Zakaria, daa Zakaria almihrabu, sio? Zakaria akaingia katika mihrabu. Daa Zakaria rabbahu, Zakaria alimuomba Mola wake, alimuomba Mola wake. Alisemaje Zakaria? Ndiyo imekuja katika hiyo sura, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu, alimlingania Mola wake nidaan khafia, mlingano wa siri, yeye na Mola wake, anamzungumza Mola wake. Alisema nini? Qala rabbi inni wahana al'adhmu minni washta'ala ra'su shaiba, sasa hivi mifupa ishachoka baba. Anamwambia Mola, ya Rabbi, mifupa ishachoka. Wahana al'adhmu minni washta'ala ra'su shaiba, wanasema shaiba tamyiz muhawwal anil fa'il. Washta'ala ra'su shaiba, kichwa changu kimejaa mvi. Nataka nini kwako ya Rabbi? Fahabli min ladunka waliya, na kuomba unipe kutoka mbele zako mtu ambaye atakuja kusimamia mambo yangu. Yarithuni, atairithi kazi yangu. Wayarithu min ali Yaquba, atarithi maendesho ya kizazi cha Yaqubu. Wajaalhu rabbi radhiya, na kuomba uyo mtoto wenyewe utakaye ni kirimu umfanye mtoto aliyoridhia. Jamani, sio kuzaa tu eh? Uombe awe mtoto aliyoridhiwa na Mola, mtoto anayemtambua Allah ndio atakaye kutambua wewe. Sio ukikutana na mama watoto kama unapiga mpira wa kona na kichwa vile, ushafahamu? Hata huo mpira wa kona unajipanga, sio? Ndio maana Mtume akasomesha kitu kinaitwa mudaaba. Ukitaka kwenda shamba lazima ufanye mudaaba. Kabla hujafika shambani useme Allahumma inni, ewe Mola, Mola wetu, Bwana wetu, tuhifadhi sisi, jannibna shaitana, Allahumma jannibna shaitana wajannibi shaitana ma razaktana. Ewe Mola, tuepushe na sheitani hapa tunapolima, na kama utaamua migomba yote, basi na hicho kitakachoota ukihifadhi na sheitani.
Mtume anasema mtu atakayekwenda shambani mwake akatanguliza dua hii akakirimiwa kupata mtoto, huyo mtoto hatopata maradhi ya polio. Polio sinajulikana, ambayo siku hizi zinaongezeka sindano tu Zinaongezeka sindano, ilikuwa moja zikawa mbili, sasa hivi sijui tatu kama tano. Mtume alileta sindano ya polio karne ya 7, na sindano yenyewe ni hiyo. Lakini nani anayekumbuka wakati wa kwenda shambani mwake kusema maneno haya? Ndio mapolio hayeshi. Umefahamu eh? Hayeshi. Na watu hawaamini, wakiambiwa hii ni sindano na kinga ya polio hawaamini mpaka wapigwe lile dude tu. Kwa hivyo mzee Zakaria anasema fahabeli min ladunka waliyan yarithuni wayarithu min ali Yaquba wajaalhu rabbi radhiya. Kwa nini mzee anaomba mtoto? Napataka hapa wa inni khiftu lmawaliya min warai, sababu ya kukuomba mtoto naogopea nikiondoka mimi, hawa ninaowaacha hawa, kama sikupata mtoto mwema atakayewalea hawa ndugu zake, atakayesimamia dini yako, hii taifa lote limeangamia. Nani aliyefikiria hapo? Katika watoto wangu 7, mmoja yuko chuo kikuu cha Mtakatifu Thomas, mmoja yuko Mtakatifu Albano, mmoja yuko chuo cha Mtakatifu Maria, mmoja yuko hivi. Nani katika sisi kafikiria wa inni khiftu lmawaliya min warai, mimi nataka kuondoka ya Rabbi, mwili ushachoka, nguvu sina tena, nywele zishakuwa nyeupe, hawa watoto ninaondoka, watoto hawa namwachia nani? Hili sijui unalijua hilo, ndio ninalotaka kukwambia, unamwachia nani watoto? Maana yake nini? Maana yake ninakusudia hivi, tuna hata hisia za hawa watoto. Angalia vitoto vya chuoni sasa hivi vinavyosoma vile, visomeshwe nini vile? Vile visomeshwe nini? Akifika darasa la 4 haji tena chuoni. Sote tunaangalia mchuzi mwekundu hapo, hawaji chuoni tena. Kwa Shekhe Ali Abu kaanza kusomesha miaka 20 iliyopita, awe na vitoto vile vyote vishalala, wao ndio wenyeji wetu washalala. Atakayetuambia kwa herini nani? Atakayetupa maji ya kunywa nani? Na lazima vilale vichanga. Hapa msikitini sifikiri kama liko darasa la watu wazima hapa 10, 15 wanaokaa kusomeshana dini yao. Haya maneno aliyoyasema mzee Zakaria, wa inni khiftu lmawaliya min warai, naogopa watu wangu. Hivi umejipanga katika watoto wako 7, alau mmoja awe anayejua Bulughul Marami na robo la ibada? Umejipanga hivyo wewe? Sema sijajipanga, kwa sababu wewe mwenyewe huijui. Sasa huyo mwanao unamuachaje? Hata ukiacha watoto 7, usije ukaona ajabu watoto hao na watoto wa baba yao mdogo hawasemi, kwa sababu hakuna wa kuwaunganisha. Hapa ninakusudia wazee, vyuo vinakufa na vyuo vyenyewe havitakiwi. Na kama hatujapata akina Shekhe Ali Abu kama hawa waliosoma kwa mashekhe wa zamani, watakuja watu wanaojisomesha wenyewe, ndio watakaotuambia ya akramal khalqi mali aludhu bihi siwaka inda hululi lhadithi lamami. Watatuambia huu ni ushirikina. Hawa watoto wetu Mungu awahifadhi, kama hawakulelewa huko watakuja kutuambia huu ni ushirikina. Mzee Zakaria anarudia anasema, inni khiftu lmawaliya min warai, mimi ninachelea watu wangu, baba yangu, mama yangu. Umefikia mawazo hayo ya kuchelea wanao, ukiondoka unawaachaje katika dini? Nani unatarajia aje kukukosha? Nani unatarajia aje kukuvisha sanda? Una watoto 8, Hivi akakodiwe Shaharani kutoka Jang'ombe aje kukukosha wewe, aje kukuvisha sanda wewe, aende akakuzike? Siku hizi ukienda mazikoni, kama utajinyamazia kimya, hayo maziko ndugu zangu tunakwenda kufukiana tu. Huko kukoshwa siku hizi watu hawakoshwi, anamwagiwa maji prr, yamekwisha. Kwa nini hatukujiandaa baada ya kuondoka sisi? Min warai, nyuma tunamuacha nani? Nani akukoshe? Nani akuswalie kama si mwanao? Ndio utaambiwa unakwenda katika msikiti wa mabwana, wanakwambia hapa bwana, sisi kaida yetu hatusomi hitima hapa, sisi kaida yetu hatuombi dua baada ya kumswalia maiti, sisi tukifika kaburini hapa hatufuniki kaburi. Kama utasoma utamuuliza tu huyu baba yako, wala bila ya elimu. Kama unasoma yani utafuti hoja ya kielimu, maana mjinga hujibiwa kwa ujinga tu. Ushafahamu? Unamuuliza, hamusomi hitima hapa, huu msikiti wa babako, huu msikiti si wa waumini au sio? Sasa unatukatazaje tusisome Qur'ani? Alafu unapozungumza hatuombi dua kumwombea huyu mzee, huyu baba yako, una uchungu naye huyu? Mie ndo mwenye uchungu wa babangu, na haki ya kumwombea babangu. Mwenyezi Mungu anasema wastaghfir li dhambika, anamwambia Bwana Mtume omba msamaha kwa dhambi zako, walilmuuminina, uwaombee na waumini. Je, mtu akifa anakuwa kafiri? Hiyo dua kwani Mungu kaielekeza iombwe mwisho wapi? Hajaielekeza. Walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwani umeambiwa ukisha kumswalia maiti ukisoma hiyo haramu? Lakini kwa sababu hukuandaa warai, hukumwandaa mtu wa kuja kukuzika, baba utachukuliwa hivyo hivyo msobe msobe, maana watakwambia sunna maiti kwenda naye mbio mbio, wanakwenda na wewe kama mpira wa danadana. Basi hata huruma hakuna, hata ile fikra ya kuwa huyu mtu kafa, watu wake wana huzuni, mnakimbia naye kama mnakwenda katika mazoezi. Haiwezekani. Sasa ninachosisitiza wazee wangu, kila mmoja wetu aondoke hapa. Mi nataka aondoke na maneno haya ya hii aya ya mzee Zakaria. Sawa? Rabbi inni wahana al'adhmu minni, mie nishazeeka, mifupa ishapongoa ndani, haina ule ubongo wake, ndio wahana, imedhoofika. Wahana al'adhmu minni washtaala ra'su shaiba, nishazeeka ya Rabbi, fahabli, naomba unipe hiba min ladunka waliya, nataka mtu atakayesimama nafasi yangu. Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, atanirithi mimi katika kazi hii ya unabii na awarithi ali Yaquba kwa kuwaongoza. Shekhe Ali Abu kwa mfano anasoma hutuba hapa, amuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi ninakaribia kuondoka, niandalie kijana aje kusimama nafasi hii. Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba wajaalhu rabbi radhiya, huyu mtoto awe mtoto ulio radhi naye wewe. Kwa nini unaomba mtoto? Naparudia tufahamu vizuri. Anasema inni khiftu lmawaliya min warai, naogopa mimi nikiondoka sikumuacha mtu atakayesimamia malezi ya hawa watoto. Ndugu yangu, mtu wewe ukimsomesha si afike chuo, akirudi na yes yes zake, ushafahamu eh? Akirudi na yes yes zake, akizunguka katika kiti, wewe hata ukenda hainuki. Oh, karibu faza, mfahamu lile jina la baba lile lishaondoka eh? Unasemaje faza? Anazunguka yeye katika kiti, lakini muangalie Yusufu alaihi salam, amekuwa mfalme katika nchi ya Misri. Alipokuja baba yake na mama yake alifanya nini? Aliinuka yeye katika kiti akenda kumchukua babake na mamake akamweka wapi?
Kwenye kiti. Kwa sababu gani? Mzee Yakubu aliomba dua hii, fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba wajaalhu rabbi radhiya. Jamani, Yusufu kafanyiwa roho mbaya eh? Kawekwa mbali na wazazi wake, katiwa katika shimo, japokuwa walisema la taktulu Yusufa, sawa eh? Waturahuhu fi ghayabati ljubi, si ndio wanasema eti usimuue, alafu unakwenda kumtia katika kisima kutoka hawezi. Umefanya nini? Si unataka asife usoni pako tu, ushafahamu eh? Mpaka wamefika kule ya Yusufu anawasaidia kutilia vyakula. Alipofanya mipango kumtaka ndugu yake Bunyamin abaki pale, wakasema insaraka, ikiwa huyu Bunyamin kaiba huyu, basi fakadi saraka akhuhu min qabl. Wana tabia ya wizi hawa. Hata ndugu kaka yake Yusufu aliwahi kuiba. Yusufu wenyewe ndo aliotilia mapembe hivyo, shafahamu. Lakini baadaye walipokuja kumgundua huyu ndiyo Yusufu, wewe la anta Yusufu, akawambia naam, ana Yusufu, mie ndiyo Yusufu kweli. Ah, jamani Yusufu we tusamehe sana. Akawambia la dhaira, msiwe na hofu. Unajua kilichomfikisha pale nini? Aliandaliwa. Wallahi mimi na wewe kama tumesoma masomo yetu hayo ya yes yes hayo, alafu ndugu zako wakuchukie kiasi kile, alafu wewe sasa urudi ushakuwa rubani, una jumba lako la kisasa, huna shida ya kutaka kula, gari lako unafungua kwa rimoti, ukenda msalani unakoshwa na mashine. Alafu watu watakuja, utawasamehe? Kitu gani kitakachokufanya uwasamehe? Basi wazee wangu, kwanza madrasa zetu hazitakiwi kwa ishara zote, hazipendwi. Balaa zote zinasukumiwa walimu wa madrasa. Ndugu zangu, turudi kwa mzee Zakaria, tujitahidi, tujipange. Kinyume na hivyo, kama tutapata uhai, atakayefika miaka 20 30 hapa ataiona Zanzibar namna ilivyobadilika, kwa kuwa haina imani na dini.